If you're gonna stand in my corner, baby, stand for real. If you're gonna love me, baby, love me for real. If you're gonna be with me, baby, be with me for real. If you're gonna stand in my corner, baby, stand for real.
Hawa ni watu ambao wamo ndani ya ndoa miaka 36. Moja kati ya vitu ambavyo vimechangia ndoa yao kudumu ni kutafuta sababu za kucheka, kufurahi, kucheza pamoja. Ndugu mtazamaji, Biblia katika kitabu cha Mithali sura ile ya 17 mstari wa 22 inasema kicheko ni dawa njema. Kicheko ni dawa njema. Sasa wewe utaenda kwa wachawi, kwa waganga wa kienyeji, itakupotezea hela zako bure, utakutana na mapepo bure. Lakini tafiti za kisayansi zinakuthibitishia kwamba kunapokuwepo na kicheko kati ya watu wawili ambao wanapendana, nafasi ya hasira inapungua sana, hali ya kuchukiana inapungua sana, hali ya kuboreka au kumchoka mpenzi wako inaondoka kabisa. Furaha na kuugua kunakimbia, kama Biblia inavyozungumza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 35, sikumbuki ni mstari wa ngapi, lakini furaha na kuugua vinakimbia. Sasa ni mambo ambayo ni ya muhimu, lakini watu wengi wanayapotezea sana. Sasa ninao mashahidi ambao wanathibitisha kwamba kweli furaha ni jambo la msingi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Tuanze na swali ambalo limekuja hapa ofisini kwangu. Sikiliza swali hili. Dokta, niko katika uhusiano na mkaka mmoja, nampenda sana zaidi ya mwaka sasa, inakaribia miaka 2 tuko pamoja, na ana sifa nyingi sana nzuri, lakini nimegundua kitu kimoja, hakuna nafasi ya sisi wawili kucheka pamoja. Dokta, hivi unafikiria unaweza kweli ukavunja uhusiano kutokana kuwa na mpenzi ambaye sio mcheshi? Unaweza kuona hili ni swali kutoka kwa mdada. Ninao ushahidi wa watu ambao walikuja ofisini kwangu wenye matatizo kama hayo. Nakumbuka dada mmoja wa Kinyarwanda mzuri sana, ameokoka. Alikuja ofisini kwangu analalamika, mume wangu sio mcheshi, akitoka kazini atacheza games tu za kwenye simu, hata muda wa kuongea na mimi hana. Huyu mama alianza kuchepuka, ni mlokole lakini ucheshi ulikosekana. Haya, nakuletea stori ya pili. Huyu mama kaja ofisini kwangu ananiambia, dokta, niko nachepuka, huu ni mwaka wa pili, nahisi mume wangu ameanza kugundua kwamba nachepuka na anataka kunitegea mtego. Nataka niachane na huu mchepuko, lakini nashindwa. Dokta, naomba msaada wako. Nikamuuliza swali la kwanza, kati ya mume wako na mchepuko nani ni mtamu sana kitandani? Akasema naona wote wako sawa. Nikamuuliza swali la pili, kati ya mume wako na huyu mchepuko nani ana pesa nyingi? Akasema pesa haisumbui akili, mimi ni mwalimu na kazi yangu nzuri tu na nina hela ya kutosha. Nikamuuliza swali la tatu, kati ya mume wako na huyu mchepuko nani ni mcheshi zaidi? Akaniambia dokta, kwa kusema ukweli, huyu mchepuko ni mcheshi sana. Akasema hivi, sikuwa na mpango wa kufanya naye mapenzi, tulikuwa tunakutana tunaongea, nafurahia maongezi yake, tunakutana tunaongea. Sasa siku hiyo tumeenda tumekaa, ilikuwa kwenye hoteli, tumekaa nje tunakunywa soda tunaongea, ikaja mvua yenye upepo mkubwa sana. Mwenzangu akaniaga, sema ngoja niende nikakojoe. Kumbe mwenzangu alienda kuchukua chumba. Aliporudi akaniambia, bwana, tuende chumbani hapa mvua imezidi na upepo. Tulipoenda chumbani, ndio hapo tulikuwa tucheze ngoma ya wakubwa. Ndio tukaanza uhusiano wa kimapenzi kikamilifu, na huu ni mwaka wa pili nimekuwa naendelea naye, sasa nimeshindwa kumwacha. Na kesi nyingi za kukuletea shuhuda, lakini napenda nikwambie kwamba kicheko kina nguvu kubwa sana cha kufanya mpenzi wako aendelee kukuona una mvuto, una utamu na kuendelea kuiona sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Sikiliza mashahidi nilionao wachache hapa ambao wanathibitisha ukweli wa hilo ambalo nimelisema. Dokta, kwa mimi swala la ucheshi ndani ya mahusiano halina mjadala.
Kama hatuwezi kucheka mimi na mpenzi wangu, maana yake ni kwamba uhusiano huu hauwezi kuwa na furaha. Nimejifunza kwa maana nimegundua kwamba mpenzi ambaye analeta kicheko ndani ya uhusiano wenu anakuletea hisia tofauti kabisa na zile za tendo la ndoa au za kupata pesa. Dokta, hili kwangu mimi ni la muhimu. Shahidi wa pili, dokta, mimi sijawahi kuvutiwa na mwanaume ambaye yuko serious serious tu. Siwezi nikadumisha mvuto na mwanaume ambaye hana uwezo wa kunichekesha, hata kama angekuwa na sura nzuri kiasi gani. Kitu ambacho nakipenda kuhusiana na mpenzi niliye naye sasa hivi ni kwamba anaweza kunichekesha mara nyingi sana. Uwezo wa kucheka na kufurahia michezo michezo ya aina mbalimbali kwangu mimi ni jambo ambalo linapaswa lipewe kipaumbele, na ndilo hilo ambayo linaweza kutunza afya ya uhusiano wetu. Bila hilo dokta, siwezi nikakaa na mwanaume. Haya, shahidi wa tatu. Hali ya kuchekeshana, ya kufurahishana, ya kutaniana kwangu ni ya muhimu sana. Ni kitu ambacho ninakipa kipaumbele katika mahusiano. Boyfriend niliye naye sasa hivi tunacheka naye mara kwa mara kila tunapokutana. Wote tunapenda utani utani wa katika hali tofauti tofauti. Mara nyingine dokta, inanileteaga hata nyege kabisa. Nakwambia dokta, huyu mwanaume nampenda kwa sababu hiyo na sababu nyingine nzuri anazo. Mara nyingine watu wengine wanakereka wanapotuona tunacheka sana. Dokta, hainisumbuagi akili. Haya, shahidi wa mwisho huyu hapa anasema hivi, dokta, mimi na mume wangu tunacheka pamoja sio chini ya mara 10 kwa siku. Mara nyingi tunapokuwa tumeanza kuchekeshana, tunajikuta tu hisia za kupendana zinaongezeka kama vile zinafurika ndani ya moyo tunapochekeshana na kuangaliana machoni. Mara nyingine tunafanya michezo ya kijinga kijinga ya kitoto. Dokta, hii kwangu ni ya muhimu sana. Sasa ndugu msikilizaji, kwa kumalizia, tokea utotoni swala la kucheka na michezo michezo ni jambo ambalo lilikuwa lina nguvu sana katika maisha ya utotoni. Je, unafikiria yule mtoto aliyekuwa anafurahia kucheka na michezo michezo kipindi kile cha utoto wako amekufa humo ndani yako? Yumo ndani, bado anataka kuchekeshwa, bado anataka michezo ya hapa na pale. Kwa nini unanyima nafsi yako raha? Kwa nini unaruhusu hali hii iendelee? Haipendezi. Biblia imesema hivi, Mithali 17:22, kicheko ni dawa inayodumisha mahusiano.
Be with me for real. If you're gonna stand in my corner, baby, stand for real. If you're gonna love me, baby, love me for real. If you're gonna be with me, baby, be with me for real. If you're gonna stand in my corner, baby, stand for real.